Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa Sayyidina Muhammadin uri shurafa, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu, leo tumekuja na mada fupi, mada adhimu, mada ambayo kama utasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi kuna faida kubwa sana utakwenda kuipata siku ya leo. Mada inasema ukiota ndoto hizi kaa kimya. Ukiota ndoto hizi kaa kimya. Ni vyema ukanitegea masikio yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uondoke na faida kwa mada hii adhimu, mada hii nzuri ambayo leo tunakwenda kuileta ama kuizungumza katika muda huu. Kuna baadhi ya watu mara nyingi zinawajia labda njozi mbaya au nzuri, lakini maskini ya Mungu hawajui baada ya kuziota nini wakifanye au kitu gani ambacho wao wanalazimika kukifanya. Zipo ambazo ukiziona basi yanakupasa wakae kimya na wala usisimulie na wala usimwambie mtu yoyote. Lakini cha ajabu kuna baadhi ya watu wanaweza kaziona hizo na kisha baada hapo wakaenda wakasimulia. Madhara yake yanakuwa ni makubwa, lakini yanawapata hali ya kuwa wenyewe hawajui. Leo tunakwenda kuziangalia takriban nne ambazo hizi ukiziona basi kaa kimya. Ya mwanzo kabisa, idha kana alhayawanu alladhi qad tama dhabhuhu fil manami. Leo tunakwenda kuangalia ndoto za mtu kuota anachinja mnyama, za mtu kuota anachinja mnyama. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atakayekuwa amelala kisha ikamjilia hii ya kuwa yeye anachinja mnyama, aidha mbuzi, kondoo ama ngamia, ng'ombe, alafu ule uchinjaji wenyewe ukawa umetimia, bimaana kachinja kamaliza tayari, kachukua nyama ile kaipikwa, imepikwa mpaka na nyama ile imeliwa. Kama itakuwa imekwenda kwa sampuli hiyo, basi tafsiri ya ndoto hii inaashiria kwamba mtu huyo ataingia katika swala zima la upataji wa riziki kwa wingi na atafunguliwa sana mambo yake kwa mazuri biidhnillahi taala. Kwa hiyo kama hii ukiiona, ni bora ukae kimya ili kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuletee, kwa sababu unaweza ukaisimulia kwa watu, baada ya kuisimulia wakakufanyia hasad. Ndio maana hata Nabiullahi Yaqub alayhi salam, baada ya Nabiullahi Yusufu alipoota ndoto, alipomwambia kwamba ya abat inni raaitu ahada ashara kaukaban wa shamsa wal qamara raaituhum lisajidin, kwamba baba, nimeona nyota 11 na jua na mwezi vinasujudia. Alimwambia ya bunayya la taksusu ruyaka ala ikhwatika, usiwahadithie hiyo ndoto ndugu zako. Kwa maana wako baadhi ya watu akiona mtu ameota ndoto nzuri anaweza akamfanyia majambo ili mradi yale mazuri yasitimie. Kwa hiyo ya kwanza ndio hiyo tumeeleza kwamba mtu akiota anachinja na kile kichinjo kikatimia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na licha kutimia mpaka ile nyama ikaliwa, basi atafungukiwa na ataingia katika kheri iliyokuwa kubwa sana. Ya pili, akiota mwanamke mnyama anachinjwa, yani yeye hajamuona, ni amelala tu, lakini baada ya kulala akaota mnyama anachinjwa, yani kalala akaota mtu anachinja mnyama bila yeye kumuona, basi tafsiri yake ndoto hii, mwanamke huyu ataingia katika mahusiano na mwanamume mzuri, na mwanamume huyu hatimaye atakuja atamuoa mwanamke huyu ambaye amelala kisha akaota mnyama anachinjwa bila kumuona mchinjaji na wala bila kumuona mnyama mwenyewe, isipokuwa zimemjia hisia tu kwamba mnyama anachinjwa, basi ataingia katika mahusiano na mwanamume, na mwanamume huyu hatimaye atakuja atamuoa tena, atakuwa mwanamume mwema sana kwa mwanamke huyu. Hiyo ni ya pili biidhnillahi taala, katika zile ambazo nne tunakwenda kuzieleza siku hii ya leo. Ya tatu ni hii kwa binti asiyolewa, yani mwanamke asiyolewa, kisha akawa ameota mwanamke huyu mnyama anachinjwa, lakini kuchinjwa kwenyewe anachinjwa mbele ya macho yake, anashuhudia hivi, yani anachinjwa Mbele ya macho yake na anashuhudia hivi. Tafsiri ya ndoto hii, ndugu yangu katika imani, kwamba mwanamke huyu ataingia katika uchumba, lakini uchumba huo biidhnillahi taala utakuja utaharibika. Ataingia katika uchumba, lakini uchumba wake hautaweza kufikia mwishoni na utakuja utaharibika. Hiyo ni ya tatu katika zile nne ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Ya nne ambayo itakuwa ndo ya mwisho kwa siku hii ya leo, ni kuombe isikilize kwa makini sana, pengine huenda isha kutokea au huenda ikaja kutokea, basi isikilize kwa makini ili uone jinsi gani kutokea, ujisaidie, ama la basi kaa kimya ili yale madhara yasije yakufika. Ya nne ambayo nitakwenda kuimalizia kwa mtu ambaye atakuwa amelala kisha akaota anafukuzwa na ng'ombe, anafukuzwa na ng'ombe. Yule ng'ombe akaja mpaka na kushika au anakupiga na pembe yake, alafu ndio unastuka usingizini. Tafsiri yake mtu huyu atapata maradhi, na maradhi haya anaweza akaugua kwa muda mrefu, anaweza akaugua kwa muda mrefu. Lakini vile vile unaweza ukawa umelala ukaota unafukuzwa na ng'ombe, yule ng'ombe kabla hajakufika, alafu wewe unastuka usingizini. Yaani unafukuzwa naye, lakini kabla hajakufika unastuka usingizini. Basi nayo vile vile tafsiri yake mtu huyu au mwanamke huyu au mtu huyu aliota ndoto sampuli kama hii, basi atakuja kupata mtihani. Mfano kama ana kesi mahakamani, basi kesi hiyo anaweza akafungwa, na kama ni wanandoa, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa kuachana katika ndoa yao. Kwa hiyo nayo sio nzuri kwa mtu ambaye kama itamfika na akaiona, basi haraka sana kuweza kuchukua hatua. Na hatua zenyewe, ya kwanza ni kunyamaza bila kumsimulia mtu, kisha baada hapo mtafute mtu ambaye unajua huyu ana maarifa ya mambo haya, ili aweze kukusaidia na akwambie kitu gani ambacho wewe unaweza ukakifanya baada ya kuiona ndoto ya sampuli kama hii. Kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho na tukutane katika darasa nyingine ya wakati mwingine ujao. Na niwaombe wale ambao ndo mara kwanza wanapita katika chaneli yetu hii lakini bado hawaja subscribe, basi wa subscribe ili mradi waweze kupata mada na darasa nzuri nzuri ambazo tunazileta kupitia katika chaneli yetu hii ya Msimbu TV. Inshallah tukutane kwenye darasa lingine la wakati mwingine ujao. Nikushauri kwamba ndugu yangu, ikiwezekana basi video zetu hizi share kwa watu wengine ili ujumbe huu uweze kuwafika na watu wengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.